Vipi, kiporo kipo?
Lakini mme wangu, kiporo kipo, lakini mboga ni ndogo.
Haina shida. Kwa mpaka sasa hivi mko hapa? Kwa mpaka sasa hivi mko hapa?
Mme wangu ndo tunajiandaa, nilikuwa namwandaa tu hapa.
Tunamtengeneza tengeneza tu.
Mnatengeneza nini? Haya ndo maandalizi ya shambani.
Nilikuwa namwandaa tu.
Unamwandaa kitu gani shambani? Hakuna maandalizi. Mnatengeneza nini? Maandalizi ni jembe, shoka, panga. Najiseti nini hapa? Mnaenda kwa mwenyekiti? Kuna mkutano leo?
Hamna.
Sasa mnachoshikana shikana nini hapa? Ah, shambani.
Mwaka huu kijijini nakuwa bosi mimi. Limeni vishamba vyenu, mimi nachukua kidawa cha babu yangu. Chuma ulete, chuma ulete. Watasikia.
We bingwa! Bingwa! We bingwa! Bingwa!
Eh!
Naomba utoke nje. Toka nje.
Wewe niko huku. Niko huku.
Wewe unajifanya kidume sana eh. Nataka uniambie leo kilichokufanya ukaning'inia kwenye miti kule na yule bi mdogo ni nini? Sasa leo nimekuja hapa hapa kwako. Ukitaka nijaze watu nakwambia najaza leo.
Wewe kuna nini?
Unachungulia nini? Njoo huku.
Wewe mbona unatisha, kuna nini?
Sasa wewe unajifanya umevuta bangi. Ila leo nataka nikuonyeshe bangi zangu zilipo. Leo nakujazia watu hapa nyumbani kwako. Wewe unajifanya wewe mwanaume sana katika hichi kijiji.
Wewe unajielewa kweli wewe?
Nini? Nini? Nini?
Alafu unajiza tu, alafu mume wako akija hapa mimi nasemaje?
Utajua mwenyewe. Yaani leo nataka nione mume wangu atajua ajui ndio utanielewa.
Atajua sasa tutasemaje? Tutasema unadai alafu wewe.
Wewe unayoyatafuta wewe ni
Nakwambia hivi, wewe unajifanyia mjanja sana, si ndio? Unaenda kutembea na bi mdogo wangu wa nyumbani na mimi tena unanichanganya. Sasa nakwambia hivi, ukitaka nijaze watu hapa nyumbani kwako na atakuja vizuri. Wewe unajifanya mwanaume.
Sasa wewe subiri.
Sawa, wanaume wako leo nataka niuone hapa. Asishindi, unanijua vizuri.
Sasa wewe unafanya makosa, hapa ni nyumbani afu tuko wazi. Wewe unataka tufumaniwe wewe.
Yaani kuwe wazi, kuwe kumezibwa, kuwe kumejengwa, hainihusu.
Hivi nyinyi mwaka mnataka mniue. Hivi unataka wewe mimi yani unataka mimi nizikwe mzima mzima au?
Tena utazikwa hata ukiwa nusu ukitaka.
Sasa mbona unapayuka afu mke wa mtu wewe mbona? Hebu tuongee vitu. Wewe shida.
Yaani eti usiniambie kabisa masuala ya mke wa mtu. Mke wa mtu ungekuwa unalijua hilo usingenifuata na usingenitongoza. Umeataka mwenyewe kwa hiyo, yaani tena unyamaze kimya hivyo hivyo na utulie.
Nishakuelewa kama tatizo ni hilo. Leo njoo kwenye mitiki pale tutamaliza, lakini sio hapa nyumbani au basi miembeni kama kwenye mitiki hutaki.
We. Tena unyamaze. Tena unyamaze. Tena ukome hizo itikadi zako za kunita kwenye miti huko na unaniacha mimi naganda pale kama sanamu, alafu unanichukulia mimi ninandiwa.
Basi kwenye miembe pale tutaongea.
Sitaki, nataka hapa.
Hey, wewe unatafuta matatizo, unataka mimi nizikwe mzima mzima.
No.
Wewe
Tena ukitaka unazikwa hata nusu utazikwa leo.
wewe.
Nini? Haya.
Na yule bi mdogo mimi nilikuwa namuulizia tu kuhusu wewe. Sio kwamba nilikuwa nani anaye sasa wewe.
We. Tena ukome.
Kimenuka. Nimekoma sawa. Sasa tatizo ni nini?
Tena usinione mimi mtoto mdogo, umenielewa wewe? Yaani jinsi nilivyokuwa na hasira na ile tamata nikuvunje mbwa wewe.
Sasa sawa. Hii sasa sio unapayuka hapa kuna watu, wewe utaacha mimi nife mimi.
Wow.
Wewe unafahamu watu.
Tena utakufa kweli. Naendelea sasa kunichiti hivyo hivyo uone.
Lakini unayajua mapanga anayotembeaga nayo mme wako. Panga utafikiri anakatia sijui gogo la nini. Sikia, haki ya Mungu mimi namuacha yule bi mdogo, namuacha mimi nakuwa na wewe. Mimi hapa. Niko. Yaani mimi utaniona siku ukiniona naye, fanya chochote unachotaka wewe. Umenielewa?
Utafikiri unaongea kweli.
Ala kweli, kwani unafikiri mimi nakutania?
Ndio maana nakupenda, afu mimi sitaki uwe na mtu mwingine.
Sema na wewe sawa unakuja kwa ukali.
Ha! Dada. Dada, Bi Aisha. Bi Aisha.
Hapa mimi hapa Bi Aisha nimekubali sawa Shura. Mimi hapa umenikuta, lakini kumbuka naye nishai kukufuma.
Hey, Bi Aisha. Wewe ndio umeniaga umetoka shambani unaniambia unaumwa. Kumbe umekuja kufanya ujinga huu hapa.
Bi Ashura. Bi Ashura, watu wanapita barabarani watasikia. Fanya siri yangu ya kwako, ya kwako iwe ya kwangu.
Ah, amna dada. Dada.
Nisikilizeni. Nyinyi kama hamtaki kuelewana mimi naondoka.
Bingwa usiondoke.
Sasa je, tukikutwa hapa inakuwaje? Kwa mfano ndo mmeona kaniku.
Kwa mmeshauriana hadi mtoroke. Kama mwanaume wewe.
Ngoja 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 niwaambie kitu.
Umeenda wapi? Umeenda wapi?
Subiri.
Unaenda nini?
Nisikilize, namuita Kigoma. Kigoma! Ni acheni sasa. We bi mdogo, huyu bi mkubwa. Yaani mkubaliane kama mnavyokubaliana kule.
Biashura.
Unaona sasa? Mwisho wa siku tutakutwa hapa.
Nenda wai nyumbani. Si umemwacha Kigome shamba. Kimbia, wai nyumbani, kapike. Mimi narudi sasa hivi, sio muda. Umesikia? Umeelewa?
Dada.
Elewa basi, mimi nakupenda mdogo wangu.
Nisikilize.
Sawa, mimi nimekubali uwe na bingwa.
Nisikilizeni.
Huyo hapa bingwa.
Okay, sawa, nisikilizeni. Haya, nyinyi wote si mnanipenda?
Huyo hapo bingwa.
Nyinyi wote si mnanipenda?
Ndio.
Sasa tunafanya hivi. Mimi ndo Kigome mdogo. Sawa? Mimi najua wewe nakujua ni muda gani tukutane na wewe najua ni muda gani. Haina shida. Wewe tangulia nakuja.
Basi bi mdogo nenda.
Sawa?
Nenda bi mdogo. Kesho zamu yako.
Umenielewa? Nenda.
Leo acha mimi nimalizie. Sawa?
Eh.
Vaa mwana.
Sawa eh? Usiwe na wasiwasi. Kuwa makini lakini usije ukatangaza. Wewe uelewe, mwache aende yule. Taratibu basi sasa unaona.
Wewe hapo tatizo. Kwa nini wewe ni msaliti? Kwa nini?
Mimi namdanganya danganya tu yule ili mradi aende. Wewe ni mke wangu wa kitambo.
Sijamaanisha hivyo dadangu.
Namaanisha hivi, nataka nimjue jina ili siku nikikutana naye nijihadhari naye mapema. Niambie tu dadangu, nisamehe kama nimekukosea.
Kiufupi huyo kijana anaitwa Bingwa. Bi mdogo yule kaathirika tatizo. Shauri yako. Kiufupi anaitwa Bingwa.
Sasa tunafanya hivi, mimi ndo kigome mdogo. Sawa? Mimi najua wewe nakujua ni muda gani tukutane na wewe najua ni muda gani. Haina shida. Wewe tangulia nakuja.
Basi bi mdogo nenda.
Sawa?
Nenda bi mdogo, kesho zamu yako.
Umenielewa? Nenda eh?
Leo acha mimi nimalizie. Sawa?
Eh.
Fahamu haya.
Sawa eh? Usiwe na wasiwasi.
Biashura. Biashura.
Hivi wewe kuanzia muda ule umeniambia muda wangu tangulia nyumbani nakuja. Kwa toka muda ule umeniambia muda wangu tangulia.
Taratibu.
Taratibu umeniambia muda wangu tangulia. Ndio saizi unarudi.
Mbona unakuwa na utoto wewe, nyamaza, ongea taratibu. Vipi Kigoma yuko wapi? Wewe mbona unaongea sauti ya juu sana wewe? Kigoma yuko wapi? Kigoma yuko kwako kwangu. Nakuuliza. Sasa tuongee.
Ai mwanangu wa madema. Madem sio mwanangu. Yaani ukiona hivi mwanangu anajifanya anapendana kichizi. Afu kumbe hamna lolote, anatuletea mapicha picha anatuektia. Si unajua mwanangu? Oh mwanangu wa mademu ukiona hivi anajifanya anapendana, kumbe mwanangu wote wana date na mwanaume mmoja mwanangu, si unajua?
Alafu mtaa mzima sasa hivi wanawazungumzia hawa watu.
Oh mademu hao wamekuwa skendo mwanangu, anatembea na mwanaume mmoja mwanangu, licha ya ndoa yao mwanangu ameolewa Matala afu bado anatembea na mwanaume mmoja mwanangu. Si unajua?
Mwanaume tena.
Eh? Wewe mjui mwanangu? Si yule mchizi mwanangu anamuita nani yule? Mchizi anamuita nani yule pacha mkumbuki mfupi mfupi hivyo ana skendo ya kuathirika. Nani huyu wa mfupi mwanangu mjui na wewe? Eh? Kwa vipi shemeji nikumbushe kwanza anaitwa nani vile? Kwa chuma mwanangu, mwamba akachili mwanangu.
Yule si ni mwathirika yule.
Eye, yule mwathirika analingisha chuma mwe. Ndio wewe mwanangu. Analingia chuma mshikaji yule mwanangu kama vile ana dawa mwanangu. Afu mademu anatutia mwanangu. Si unajua? Huku ana mwanaume mmoja, huku anatembea na mwanamume tena huyo huyo mmoja. Oya mwanangu. Ah, mademu sio.
Sema kwamba wanapenda sehemu moja wote wawili.
Eye. Asangalia.
Mapigo gani?
Wameolewa mwanangu na mwanaume mmoja, bado tena mtano anatoka na mwanaume mmoja. Afu wanajifanya watuoni. Jamani wewe nakumaindi. Mimi nakumaindi. Sono sonya nini? Mimi Mimi nawapa habari zenu, nawapa ukweli mnapofanya sio.
Hivi mwanangu.
Hamtuoni kwani na sisi mpaka mnaenda kumpendelea mshikaji bingwa, si mnajua? Bingwa na nini? Kwanza bingwa yenyewe mgonjwa yule pale, si unajua?
Biashara chota maji haraka tuondoke. Achana usiwasikilize kabisa.
Anajifanya kama hivi hatuoni nini, si unajua?
Wewe tulia.
Wanaume kibao, mafuta kata mwisho anakuja kumng'ang'ania mwanaume mmoja, afu mwanaume wenyewe mmoja mchepuko mwanangu.
Wewe
Siku mimi naambia mume wenu akiwaona mwanangu, anawakatakata miguu yote hiyo.
Wewe inakuhusu nini?
Sasa nihusu nini?
Inakuhusu nini?
Hatuishi.
Hivi nyie mbona ambea? Yaani mtaa mzima, kijiji kizima mnakatani kutuongelea sisi.
Yaani sijui akoje. Mijanaume mizima mnashinda kufanya kazi.
Tukila kisamvu tukilala njaa haiwahusu. Eh? Au mnatutaka? Tumewachoka. Mtaa mzima mnakaa mtuongelea tu sisi.
Mwanaume gani unayemsemea wewe? Huyo Kigome mwanaume wangu wa ndoa.
Eh?
Upo baba?
Mnapoteza kitu gani? Au mnataka?
sikiliza nikwambie.
Mnatutaka?
Nisikilize nini?
Wewe ni mwanamke
Mnatutaka?
Sisikilizi.
Umbea kwa wanaume gani
usipojitambua
Nini?
mlionao?
utakuja kufa hapa mtaani.
Wanaume gani mlionao?
Wewe tena tuheshimiane, tuheshimiane baba, umenielewa?
Kijiji kizima kuna mwanaume kama Kigome, kijiji kizima hiki.
Usifanye hiyo minywele yako kama taila. Umenielewa nini?
Eh?
Kwani wenyewe muoni?
Na shamba.
Bwana kwenda huko, eh?
Muoni dakika za mwisho.
Dakika kama kitu gani?
Sasa ma playboy vile.
Umbea umbea wanaume watu wazima tunakwenda shamba mkaenda kulima, mkafanya kazi zenu, mkafanya tufuatilia kazi.
Nini?
Kwenda huko mtokaji hapa, hebu ondokeni bwana.
Nini? Nini? Nini?
Wewe utakuja kutuletea maradhi hapa.
Nini? Nini wewe? Malazi nani anayekutaka nani?
Oya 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 oya, wacha ndugu yangu. Oya oya oya, tuondoke mwanangu, madem sio hawa, madem ni aruso mwanangu.
Wewe, thubutu wewe.
Oya mwanangu. Oya mwanangu, madem sio.
Unatakaje? Njoo kama unajiamini, njoo. Njoo.
Wewe nakwambia tawatibua wote nye.
Wewe mume wangu.
Oya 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 oya.